Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Mchana huu wa leo ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametupatia ili tuweze kusikiza neno lake, aweze kutubariki. Ninakushukuru wewe ambaye huwa unafuatana pamoja nami ninapohubiri, na nashukuru Bwana kwa sababu yako. Umekuwa mwaminifu na umekuwa mtu ambaye unamtaka Mungu na unatafuta Mungu, kwa sababu maandiko inasema ya kwamba Mungu anapatikana kwa wale wanaomtafuta. Mungu anapatikana kwa wao wanaomtafuta. Na mchana wa leo nashukuru Bwana kwa sababu amenipa nafasi na niko ndani ya kanisa la Full Gospel Churches of Kenya mjini Busia. Na nashukuru Mungu kwa sababu kwa madhabahu haya ndipo nilipookoka na nimelelewa kwa madhabahu haya, na siku ya leo kwa hii madhabahu nasikia leo nimepata nafasi tena nitanena nawe live. Nikiwa leo siko nyumbani, niko nyumbani, na nashukuru Bwana kwa sababu yako, na ninaamini ya kwamba unanipata na tutabarikiwa siku ya leo. Nashukuru Bwana kwa sababu ametupa nafasi hii ili tuweze kuendelea kusikiza neno la Mungu, tuendelee kutafuta Mungu. Jana nilizungumza juu ya spirit of rejection, jinsi gani watu wengi wamekataliwa, wameishi kwa kukataliwa. Lakini tukasoma juu ya Yabesi ya kwamba alimlingana Mungu wa mbinguni na Mungu akamkumbuka. Mungu alipomkumbuka aliweza kumbariki. Na nikasema ya kwamba tusikimbilie misaada mingine mahali popote, lakini msaada wetu tuutafute kwa Mungu na tutaupata katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka tuweze kuomba, na baada ya maombi nisome neno la siku ya leo na tuweze kubarikiwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru, ninaliinua jina lako kwa sababu ya nguvu na uwezo wako. Asante kwa sababu ya huyo mtazamaji popote alipo na huyo ambaye ananisikiliza wakati huu wa sasa. Naomba Bwana utupatie kibali, utupe nafasi ya kusikiza mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu na wewe ni mtakatifu, una makusudi mazuri kwa ajili yetu. Umekuwa ukitunenea, umetunenea mambo mengi, na hata siku ya leo ninaamini ya kwamba unataka kuzungumza pamoja nasi ili tuweze kujifahamu wakati huu mgumu, wakati huu na uzito mwingi, tuweze kujielewa na kujifahamu katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nami. Asante kwa sababu ya huyu mtazamaji ama msikilizaji ambaye anaingia kuwa tuned in, ili tuendelee pamoja, tubarikiwe pamoja, tuweze kumsikia Mungu kwa pamoja. Katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Basi nashukuru Bwana kwa sababu yako, naona umekuja na nataka kuambia kwamba si bure, it's not in vain for you getting such a moment, ama wakati kama huu ni nadra sana, lakini Mungu amekupa nafasi, umeamua no, today nitakuwa nikisikiliza neno la Mungu, na nashukuru Bwana kwa sababu utawacha comment yako mahali pale, na ukisema amen unaweza piga makofi kidijitali, unaweza sema vile unataka kusema pale. Nitashukuru Mungu na nitajua uko mahali pale. Kweli nimeanza kuona picha zenu, umeanza kuwasili wasili, na nashukuru Bwana kwa sababu umekuja, na utamjulisha rafiki yako, utamjulisha jirani, mwambie mchungaji CK Paul anahubiri. Na kuna ujumbe nilihubiri jana na kuna watu wameuliza ya kwamba tuendelee nao, lakini sio saa hizi. Nataka kuunganisha ujumbe huo next time, niunganishe pia na laana za kiukoo ambazo zinasumbua watu na laana ambazo siku hizi zimeweka watu chini sana bila kufumbua, na watu wanang'eng'ana kutafuta njia ya kuchomoka, lakini wameshindwa. Lakini nitakupa njia hizo baadaye, ila si leo. Leo nataka kuzungumza jambo lingine, na nataka kukuambia namna gani ya kwamba mambo ambayo ni ya kiungu hata sasa yanatuhusu sisi zote. We should be concerned na mambo ya ufalme hata sasa, wakati ambapo kunaonekana ya kwamba ni kana kwamba kuna giza nene, wakati kunaonekana kana kwamba watu hawataki kumsikiza Mungu, wakati kunaonekana kana kwamba Mungu hayuko. Jana niliandika kwa Facebook yangu nikasema wamefungua restaurants so that people can take two for the road, na nikasema watufungulie makanisa ili tunaweza kunywa Roho Mtakatifu, tulewe Roho Mtakatifu huko ndani in the mighty name of Jesus. Na ninaamini ya kwamba very soon itakuwa namna hivyo katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kuambia kwamba karibu sana. Ninaona Ngugi wa Njoroge Ameingia. God bless you, mtu wa Mungu, karibu mtumishi. Asante sana kwa sababu you are always tuned in, na nashukuru Mungu kwa sababu yako, na hata sasa ninaamini ya kwamba tutabarikiwa kwa pamoja. Bado tunaendelea safari ya kilomita 1000 inaanzaga na hatua ya kwanza na tutafika bila shaka. Nataka nisome neno la Mungu na ninajua wewe uko tayari na uko na Bible yako. Nilisema ni vizuri kuwa na Biblia, ni vizuri kuwa na Bible, na kama huna unakuwa na kitu ambacho kinaitwa notebook so that you can take notes, na tukimalizana hapa, ukibaki peke yako unaweza kufungua notes na unaweza kusoma, unaweza kusoma baadaye na utakuwa mtu aliyebarikiwa. Ninataka nianze kwa kusoma neno la Mungu na nashukuru Mungu, naona umeanza kuingia kabisa, ninawacheki kwa mbali, majina ndio bado haikuja. Ngugi wa Njoroge ndio imekuja peke yake. Ukiandika hapo any comment, jina lako nitaliona and I will respond kwa haraka sana katika jina la Yesu. Tumeomba na tunaendelea. Samahani, sina mziki leo, niko kanisani na sikuwa nimebeba chombo cha mziki, lakini nashukuru Bwana kwa sababu tubarikiwe tu kwa neno kwa dakika chache, alafu tuombeane katika jina la Yesu Kristo. Na najua ni wengi ambao wako tuned in, na nashukuru Mungu kwa sababu ibada hii imeendea duniani kote na itaendelea kuenea katika jina la Yesu. Tuko kwa lunch hour na tuko kwa madhabahu. Nimekalia kwa madhabahu saizi ya Full Gospel Churches of Kenya pale mbele kwa madhabahu, wale wanajua hapo ni sehemu ya ibada. Sasa niko kwa madhabahu, siko ndani ya nyumba sasa, niko kwa church, niko alone kwa church na ninakuhubiria moja kwa moja kutoka kwa kanisa juu ya madhabahu hapo hapo mbele. So ngoja Mungu atunenee, anataka tujue nini katika jina la Yesu Kristo. Jenny Kiburi, karibu sana, welcome, you are tuned in. God bless you my daughter. Mungu akubariki sana tunapoendelea kusikiza neno la Bwana. Ninataka nisome neno la Mungu, nisome neno la Bwana alafu baadaye tuendelee. Katika neno la Mungu katika kitabu cha Ezra sura ya 10 na mstari wake wa 4. Ezra chapter 4, chapter 10 and verse 4. Inasema nini? Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, na moyo mkuu ukaitende. Ninataka kuconcentrate na kitu kimoja pale. Kuna neno limesema ya kwamba inuka mpendwa, maana shughuli hii inakuhusu. Haleluya. Ninataka kudeal na hiyo ya kwamba Mkristo mpendwa, huu ni wakati wa kuamuka kutoka usingizi bila kuelea kusema ya kwamba mambo haya siyo yetu, ya kwamba hayatuhusu. Biblia inasema ya kwamba mpendwa, wewe Mkristo mahali popote ulipo, inuka. Hey, maana shughuli hii ya kuhusu. Mara nyingi tunasema shughuli hii inahusu wachungaji, shughuli hii inahusu waombezi, shughuli hii inahusu praise and worship, shughuli hii inahusu dada akina fulani ambao pengine wana biashara kubwa kubwa, pengine ambao wamesoma sana. Lakini sikia, wacha nikuambie, shughuli hii ya kifalme inakuhusu wewe. Sema amen. Haleluya. Shughuli hii ya shughuli za kibingu, shughuli hii ya kazi ya Mungu, shughuli hii ya utendaji ndani ya nyumba ya Mungu inakuhusu wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninataka leo tuache ku procrastinate, ama tukisikia jambo la kanisa ama linahusu tunastahili kufanya, tunalisukumia watu wengine, lakini kwanza tuseme ya kwamba shughuli ya ufalme inatuhusu sisi katika jina la Yesu Kristo. Juzi niliwahubiria kama majuma matatu yameisha ya kwamba kingdom business is still on, ya kwamba shughuli za kibingu bado zinaendelea. Ni madhehebu yamefungwa, hamuendi kwenye makanisa, lakini shughuli za mbinguni hapa duniani hazijakwama. Shughuli za kibingu hazijasimama. Bado mahubiri yanakukujia online, bado waajiri makanisani, bado wachungaji tuko and we have families. Bado shughuli zote, maji inataka kulipwa, stima inataka kulipwa, watchman inataka kulipwa, shughuli za kibingu bado zinaendelea. So do the necessary, fanya kile unastahili kufanya. Ni vizuri kusoma na kuelewa na kujua what you are supposed to do, do. Kile unastahili kufanya, fanya. Haleluya. Jeremia Derito, karibu, unasema amen.
Na Rizi Kiburi anasema amen. Yes. Hii shughuli za kibingu bado ziko on. Nilisema hivyo na ndio nasema mrudi nyuma kwa jumbe zangu ambazo nimehubiri kule nyuma, utabarikiwa. Kama jana nilihubiri mahubiri ya nguvu sana ya kwamba kuna watu wengine wamekuinukia kama Jafeth, walikufukuza kwa shamba yenu, lakini kwa sababu hujaamua kuua huyo, mahali umeenda Mungu anakubariki and wanakuja kuomba msaada kwako katika jina la Yesu Kristo. I said it yesterday. Ukienda kwa nimehubiri mambo hayo kwa page yangu CK Paul, mahubiri ya jana utapata hiyo, na tukasema tunaomba Mungu atuondoe kwa spirit of rejection. Mambo ya Nyakati sura ya 12, ninataka nisome sura ya 12 na nyingi sana, na tunajua yanasema nini, na ninajua watu wengi tayari washafika pale. Inasema namna gani? Nasoma kwa Biblia ya Kiswahili. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua ya wapasao Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Haleluya! Biblia inazungumza juu ya wana wa Isakari, inasema ya kwamba Isakari ni mmoja wa wana wa Yakobo, wale 12. Ni mmoja ni hiyo that tribe of Issachar inatoka kwa Isakari, mmoja wa vijana wa wale 12 wa Yakobo. Na maandiko inasema namna gani? Wana wa Isakari kulikuwa na watu 200, 200 people or men. Nasema wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati. I believe you are among the children of Issachar ambao wanaweza kuelewa tunaishi nyakati gani. Ni saa za kujua ya kwamba tunastahili kuhusika more than ever in the name of Jesus. Biblia imesema ya kwamba inuka sasa. Najua ulikuwa umelala, lakini nimekuja kukuamsha, kukuambia ya kwamba inuka, maana shughuli hii ya kibingu inakuhusu. Hallelujah. Arise. Do what you are supposed to do. You are a giver, give. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Just give. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu, fanya kazi, usiregee tena, maana shughuli zote za kibingu sio za akina fulani, zinakuhusu wewe sana, zinakuhusu. Don't just procrastinate na kusema wengine, sema mimi, zinanihusu. Maandiko inasema ya kwamba hawa wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua ya wapasao Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Blessed be the name of the Lord. Wakati ambapo utajichomoza na ujitokeze kwa kufanya kazi ya Mungu, Mungu atasababisha kuna watu watakuwa chini yako. There are those people who are going to work under you. Oh, hallelujah. There are those people who are going to serve under you. There are those people who are going to serve you. Bora uwe mtu aliye na akili kama hawa watu 200. Oh, glory be to God. Karibu Honorable Patrick. Huyu jamaa ni rafiki yangu, nifanya naye kazi kule sehemu za Malakisi miaka ya zamani. Oh, hallelujah. Na ndugu huyu alisimama na nyumba yangu when I was there. Asante Honorable Patrick. God bless you. Because kingdom business is still on na inatuhusu. Ezra chapter 10 verse 4 inasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Kama Biblia hiyo ingekuwa yangu ningeunderline hiyo mistari hapo na niseme hallelujah, inanihusu kingdom business. Saizi kuna watu ambao wanatuma hata bando. Mimi siombagi sadaka tangu nilianza kuhubiri, lakini kuna watu wanaguzwa na Mungu, wananunua bundles. By the way, nimejaribu leo kununua mashine ya wifi nikakuta zimekwisha kwa Safaricom, lakini nimenunua kengine, nitaenda kujaribu kama katafanya. Nimetoka kutafuta CPU ili niweke hizi jumbe hapo, so even next year you can get the same powerful message in the name of Jesus. And there are those brothers and sisters ambao wanasimama. Sijakwambia upande mbegu, lakini utatoa, ubariki kazi ya Mungu, tupate vitu za kufanya kazi hii na injili itaendelea, maana shughuli hii, hey, inatuhusu. Blessed be the name of the Lord. Inakuhusu wewe. Ezra chapter 10 verse 4. Kingdom business.
Natuma ujumbe huu dunia yote. Ninaleta ujumbe huu dunia yote ya kwamba shughuli za kimbingu bado ziko. You are giving tithe, giving, but paying. You are paying your tithe. Pay. Check for the pay bill from your pastors and bishops. Send your tithe there because you are working. You are still earning half a salary. Tuma. Sijakwambia utume kwa hii namba yangu saa hizi. Nimekwambia utume kwa pastor wako, ama nikikubariki utatuma, nitakula tu. Na nitasweti sana hapa nikihubiri. Hallelujah. Karibu Mugambi Georges na Honorable King Genius Keng'ang'a. Karibu, God bless you. Yes. Kingdom business is still on. Na kuna kitu kimenifurahisha katika ujumbe. Maandiko inasema inuka, ni kumaanisha huyu mtu kuna kitu alikuwa amefanya lakini amewacha. Na leo ninazungumzia mtu ambaye, asante Keng'ang'a, that's good. Yes, kuna mtu alikuwa akifanya kitu lakini hafanyi sasa. Kuna mtu alikuwa akifanya kitu lakini hafanyi. Anasema ni kubaya. Na unajua what you confess is what you possess. Ukisema ni kubaya kunaharibika sana. Ukisema ni kuzuri kunakuwa kuzuri. And the principle ya wewe kupata ni kutoa kwa kazi ya Mungu, kufanya kwa kazi ya Mungu. Hiyo kanisa, madhabahu inayokuhudumia, make sure umetuma tithe huko, umetuma sadaka zako huko, uliza pay bill, uliza namba za mchungaji. Hallelujah. Leo ninahubiria kwa madhabahu. Nimewambia niko kwa madhabahu ya Full Gospel Churches of Kenya Busia. Na nimekuwa na bishop wangu Dr. Joseph Mwangi, na nikamwambia niko kwa madhabahu leo. Hallelujah. Na amenipatia go ahead. Sema amen. Sikia, nataka kukuambia namna gani mpendwa, shughuli za kimbingu zinaendelea. Uwe kama hawa wana wa Isakari. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa watu akili, hey, wenye hapa kongosete, wenye kichwa mzuri. They were thinkers. Kuna ujumbe nilihubiri mahali fulani ya thinkers, people who can think. Na nasema walikuwa na akili. Watu wenye akili za kujua nyakati. My friend, huu si wakati wa kusema sema. Kama siku 4-5 nilihubiri juu ya ulimi na nikasema ulimi balaa. Kuna watu wanaongea vile wanataka tu, na ulimi utakula matunda yake ya kile unakisema. Na nikasema ya kwamba tuache kuongea sana, lakini tufanye kazi ya Mungu, because you will give an account of whatever you say. You will give an account. Kile unasema, you have the power of life and death in your tongue. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ezra 10 mstari wa 4 inasema inuka, maana shughuli hii inakuhusu. Na inazungumza juu ya wana wa Isakari ya kwamba walikuwa watu 200 ambao walikuwa na akili. I pray God uwe among them, na isemekane ya kwamba kwa wale wa Kristo wako duniani, wewe ni mwenye akili. One, unaweza soma nyakati, unaweza soma nyakati, unaweza study time na ujue tunaishi nyakati zipi, tunaishi wakati gani. Hallelujah. Unaweza elewa tunaishi aje. Oh, blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Christopher Sunday, karibu sana. Glory be to God. Na hata Sarah Riziki Kiburi bado anaendelea. Yes, what you confess is what you possess. Hallelujah. I thank God because you are mnaendelea na mimi. Hata Danny Giggs ameingia. Tunaendelea, ujumbe iko hapa. Kingdom business is still on. Na nikasema this business concerns you in Ezra. You know, we should not, we must read the Bible from Genesis 1 kumaliza Revelation. Alafu sasa tuseme tumeanza kueleza chochote ambacho kiko ndani. Na nisome neno la Mungu cha Genesis. Hey, glory be to God. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametoa. Injili itaendelea. Niliwaambia juzi hata meza ya Bwana tutawapatia hapa online. Tutaweka mkate, mtakulia kwenyu na tuendelee na maombi na miujiza itafanyika na watu watapona katika jina la Yesu Kristo. You receive your miracle wherever you are because Jehovah reigns. Jehovah anaishi. Jehovah anaishi. Chapter 49 verse 14 ya Genesis inasema hivi: Isakari ni punda hodari ajilazae kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali paraha kuwa pema na nchi kuwa ni nzuri, akainama bega lake lichukue mizigo, akawa mtumishi kwa kazi gumu. Sikiza, Isakari ni punda hodari. Oh, haleluya! Punda hodari, mtu ambaye ameamua kubeba mizigo. Yeye si punda tu ati punda kama ile mnyama unajua, no, lakini nasema ya kwamba ni mtu ameamua kubeba mzigo, ameamua kubeba mzigo, ametokwa na ile roho. Kuna roho mbaya ambayo nataka tuikemee leo, ninaita the evil trinity, the evil trinity, me, myself and I. Kama unanisikia sema ni hivyo. Hey, me, myself and I. Yaani wewe binafsi, ni wewe tu peke yako. Lakini maandiko inasema ya kwamba huyu Isakari, huyu sasa ndio mwenyewe, ndio huyu sasa. Hapa ni baraka ambayo Yakobo alikuwa anawaachia. Huyu ni Yakobo baba yao akiwabariki. Na siku moja Mungu atanipa nafasi nizungumzie hawa, kila kijana kila kijana na baraka zake na shida zile ambazo walizipata na baraka walizozipata. Na unakumbuka pale ya kwamba mzaliwa wa kwanza ni Rubeni, lakini baraka ya uzaliwa wa kwanza ilichukua na Yuda, alikuwa namba kama 4 kuzaliwa, ndiye alichukua baraka za Rubeni, sababu Rubeni alirukia kitanda ya baba yake. Hiyo ni mambo ya siku nyingine. Lakini leo ninasema hey. Yakobo alimuita wewe ni punda. Imagine, kabla hata mahali tumesoma mambo ya nyakati, unabii huu ulikuwa umetolewa na baba yao Yakobo, na anasema ya kwamba Isakari ni punda hodari. Glory be to God. I think, oh, Magi. Hallelujah. Honorable King Genius Keng'ang'a. Hallelujah. Nashukuru Mungu kwa sababu ya msichana pia Petra jana aliniambia, "Pastor, mimi nataka mahubiri yako yote ile umehubiri nitumie kwa WhatsApp." Na kweli nilifanya hivyo, nilimtumia zaidi ya 20. Why? Atasambaza. Ubarikiwe dada. Glory be to God. Keng'ang'a bado wako hajatoka. Hallelujah. Maandiko inasema hizi, wacha nikwambie, there is power kwa mambo yaliyosemwa. Hiyo nayo ni ujumbe ingine. Sasa imeanza kuchipuka ingine katikati ya ingine. Mdomo, mambo yanayonenwa. Imagine huyu ni Yakobo anazungumzia huyu Isakari, kijana mmoja sasa anamwambia Isakari, wewe ni punda hodari ambaye anaweza kujilaza akae mahali paraha. Hey, akaona mahali paraha. Unajua huyu mtu ambaye ni punda hodari, maana anasema ataona mahali paraha, hatatoa vitu vyake akilialia, atatoa vitu vyake kwa raha, atafanya kazi ya Mungu kwa raha. Maana inasema Isakari ni punda hodari ajilazaye kati ya mazizi ya kondoo, akaona mahali paraha kuwa pema. Akainama na nchi ya kuwa ni nzuri, na nchi hii ni nzuri ukiwa umeokoka. Alafu akainama bega lake lichukue mizigo. Hey. Huyu Isakari akawa mtumishi kwa kazi ngumu. Amekubali kufanya kazi ya Mungu, ameamua ya kwamba habari hii ya ufalme inamhusu yeye. Na ndio unaona pale kwa Mambo ya Nyakati Biblia inasema ya kwamba wana wa Isakari walikuweko watu wenye akili, watu 200 waliojua kusoma nyakati na majira. Wapendwa, ni wakati ambapo twastahili kusoma nyakati na majira na kuelewa ya kwamba kipindi hiki tuko nacho ni kipindi cha kujiinamisha chini mzigo kama wana wa Isakari, tukitumia hapa common sense, tukitumia faith, tukitumia, nilisema faith is the sixth common sense of a believer. Tukitumia hiyo, because we walk by faith and not by sight. Ai, hallelujah. Yes. Wacha nisome neno lingine katika kitabu cha James, sababu muda nao, hii ni lunch hour, hii ni lunch hour wapendwa, lakini niko kwa madhabahu na naomba Mungu ya kwamba lunch hour hii hata baada ya COVID-19, Yesu, iendelee in the name of Jesus, si ile mpaka Friday mpaka Saturday. Oh, rabobo shakata baganda rima mosheke tete. Glory be to God. Nina feel, nina feel, nina feel, nina feel the presence of the Almighty God. James chapter 4. Aha. Verse 17 inasemaje? Basi yeye, sikiza vizuri, yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Wewe umetafuta watu wengi kwa dhambi za usherati na ukahaba, umetafuta wengi kwa dhambi mbalimbali, lakini maandiko inasema ya kwamba, sikiza wewe, mtu ajuaye kutenda mema na hatendi, hiyo ndio dhambi. You know, doing what you are supposed to do and you are not doing, that is sin. Kwani mnasomaga Biblia namna gani? Sikiza, ninarudia tena. Hey. Na kuanzia sasa utabadilisha kile unajua unastahili kufanya, ukifanye. Kile unajua mahali tulisoma Ezra chapter 10 verse 4 inasema inuka. Ni kumaanisha ni mtu alikuwa anafanya kitu na amewacha. Sasa amekaa tu anasema ai, kuliharibika, biashara hakuna. Na wewe unakula tu. Wewe unaendelea na maisha yako, unavaa tu vizuri. Huu sio huo wakati. Oh, hallelujah. Uwe mpunda ambaye anaweza beba mzigo. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya Honorable Patrick. Hata nilipo graduate alituma mtu kutoka Bungoma akuje Nairobi anichukue video. Anamlipia. Anachukua pastor video ya graduation yake na ninagharimikia kila kitu. Kubeba mzigo. Na mpaka leo hajawahi kuwa demoted. Taniambia juzi alikuwa ameenda ng'ambo kutembea, shughulika na kazi. Germany sijui wapi. Beba mzigo. Carry that burden. Be a burden carrier. The Bible says those people who knows how to do good and they do not do, that is sin. Unatafuta dhambi kwa usherati na unywaji pombe. Wachana na hizo kwanza. Kabla hujafika kwa hizo. Kabla hujafika dhambi ambazo sisi tunaziona na kuzifikiria, kuna dhambi iko hapa imetajwa kwa kitabu hiki cha Yakobo sura 4 mstari wa 17. Inasema basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo hiyo ni dhambi, sin. Bwana uturehemu na utusamehe. May the Lord have mercy on us. Bwana atuhurumie na atusamehe. Sikia Yakobo 1 mstari wa 26, sababu tuko karibu kumaliza. Inasema mtu akidhani ya kuwa ana dini wala hazuii ulimi wake kwa itamu, hali anajidanganya moyo wake kwamba mtu huyu ya kwamba dini yake nasema hivi, anajidanganya moyoni wake, dini yake mtu huyu haifai. Dini iliyo safi. Unajua watu wanasema nina dini yangu, nina dini yangu, Full Gospel, Apostolic, Redeemed, what Pefa, GSC, Glory be to God, Fires of Chariot of Fire. Sina shida na hizo dini. Hata mimi nina yangu moja kubwa sana, hata leo niko ndani, naitwa Full Gospel Churches of Kenya, Busia mjini. Sikia, kando na hizo dini zetu, na ndio zilifungwa kwanza, ili Bwana achuje kubakia watumishi wa halali, atoe magugu ili revival iweze kuchemuka after baada ya COVID-19. Sikia, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama mayatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Sikiza, kuwaangalia, hiyo ndio dini nzuri. Nakupa dini nzuri sasa, kuwaangalia mayatima na wajane na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Na juzi niliwahubiria nikawaambia kwamba Yesu anataka kanisa ambalo halina mawaa, halina kunyazi, halina takataka, kanisa safi, kanisa takatifu, kanisa ambalo halina kanisa clean. Na nikawaambia Yesu alipoingia Yerusalemu alikuta watu wanauza vitu ndani, aliwatema nje, aliwatandika, akawafukuza. Akasema nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala, haitakuwa nyumba ya, na nyumba ifanya nyumba ya wanyang'anyi na wezi. Na Biblia inasema alipowafukuza nje, viwete, vipofu, wasiojiweza wakaingia ndani, akawaponya.
Na nikasema if we cleanse ourselves, God will restore back miracles in our lives. Hatutahadithiana tu juu ya miracles, lakini miujiza itafanyika sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninarudi kwa ujumbe mahali pale. Nimekusomea juu ya dini nzuri. Wachana na hiyo yako tu. Ni sawa, hata mimi nina moja leo ninahubiria ndani ya hiyo moja. Na sasa kwanza hata hakukuwagi watu. Kuna msukumano. Ngoja nikwambie. Dini iliyo bora kuwatazama mayatima na wajane. Hiyo ni moja. Ya pili, kuangalia ya kwamba umejilinda na dunia usipate mawaa. Hiyo ndiyo dini bora. Wewe mwenyewe ujiangalie usipate mawaa, maalama alama. Be spotless. Oh, hallelujah. Karibu tena Henry Ngash na Jane Kiburi. Welcome. Be blessed. Nasema namna gani? Ezra 4 imesema ya kwamba amka wewe, maana shughuli hii inakuhusu. Dada, shughuli hii inakuhusu. Ndugu, shughuli hii inakuhusu. Wewe, shughuli za mbinguni bado zinakuhusu wewe katika jina la Yesu Kristo. Amka, maandiko yamesema amka, ni kumaanisha ni mtu aliyekuwa anajisikia alafu akalala, lakini sasa Biblia inasema wacha kulala mpendwa, arise now, do the necessary in the mighty name of Jesus. Do kile ambacho ulikuwa unafanya, na nikakwambia hivi, Mungu haangalii kile umetoa, Mungu huwa anaangalia kile umebakisha. Wewe fanya kulingana na uwezo wako huo. Mayatima ni wangapi wako area? Wewe una beli moja ulinunua ili waki lockdown unaweza kula wewe na watoto wako. Je, chukua kaunga kamoja peana kwa neighbor, kwa sababu hawakula jana, wakule. Utakuwa mtu aliye kwa dini iliyo bora dini ambayo Yesu amesema ndio. Jiangalie, jilinde na mawaa. Oh, Julie Mwaura, my daughter, welcome, welcome, welcome. Karibu sana na Chege Alexi, namesake, welcome. Blessed be the name of the Lord. Dini iliyo bora, dini iliyo nzuri, kuangalia wale mayatima. My friend, kuna mama alitoa tongolo mbili na wajamaa wengine wakainua manoti juu, lakini alikuwa ametoa 100%. Wewe unaombwa na Mungu, toa kile kidogo ulicho nacho, enda ukawaone mayatima, enda ukawaangalia wajane, enda ukaangalia ambaye una hakika hakula kitu, msaidie. Ni wakati mgumu. Maandiko inasema hivi, nimekusomea in James 4:17, yule anayejua kutenda mema na hatendi, hiyo ndio wanaita dhambi. That is what we call sin. Mara nyingi tunaangalia dhambi za washerati, tunaangalia dhambi za wale watu ambao hawajaokoka, tunaangalia dhambi za watu wa dhambi nyingi, lakini nataka kukuambia namna gani dhambi ya kukosa kufanya kile unastahili kufanya, hiyo ndio dhambi kubwa. So do the necessary. Yes, pay your tithes as vile ulikuwa unafanya. Give your offerings, give your alms, peana, na usirudi kufuatilia walifanya nini nayo. Tume walipozidi, ukisoma chapter 6 ya Acts, walipo kanisa lilipoanza kupanuka, kuna wanawake wa Kiyunani walikiri dini ya Kikristo na wakaokoka. Biblia inasema walisahaulika, hawakuwa wanapewa mgao wowote sababu ya ubaguzi wa Kiyahudi. Lakini wale mitume wakakaa chini wakasema waangaliwe watu watakaosimamia hazina, na ndio kulichaguliwa kina Filipo na kina Stefano the deacons, ili waweze kugawanya chakula kwa wale Wayunani waliookoka, the proselytes waliookoka na wakasahaulika. Sema amen. Oh, blessed be the name of the Lord. I tell you something, ni wakati wa kuamuka. Maandiko imesema, ninarudia hapo Ezra chapter 10 verse 4, ya kwamba inuka, maana shughuli hii inakuhusu. Oh, kama mimi wewe ningeshika hapa niseme ya kwamba shughuli hii inanihusu. Haleluya. Hata nami nasema shughuli hii ya kibingu inanihusu katika jina la Yesu Kristo. Yes. Hapana ongea tu maneno ati wachungaji watakufa njaa. Hawatakufa. Kabla wakufe wao watakuwa wameenda. Usiseme hivyo. Elijah alilishwa na Mungu wakati watu wote wanakaa njaa, yeye anakula chapati.
Anakula mkate na nyama. By the way, unaona vile nina sweat? Hii ni kukula. Hallelujah. Because God is providing. Na wewe unasembea wewe, wachana na watu wa Mungu, wacha Mungu adili na wao. Do the necessary. Just do your portion. Fanya kazi yako. Mahali Mungu amekuweka, do it. You have your tithe, pay. Sija nakwambia send kwa huyo mchungaji. Send, get that pay bill. Hata ya kwetu hapa nimesahau ningekupatia. Nilitaja juzi. Utoe kwa hiyo pay bill. Weka. Tulipe watchman, tulipe kila kitu. Yes. Sababu kingdom business is still on. Wale mayatima wewe hujui wako wapi. Sisi tunajua tutawapelekea. Because tunasimama gap kama ile ilisimama. Ile gap yenye ilisimama kina Stefano na Filipo. Madikons tunasimama hapo. Tutapatia wale madikons na madikonesi wako na uwezo na wazee wawapelekee mayatima. Wewe hujui wako wapi. We shall take. Tutadegerege na itapelekwa na utabarikiwa katika jina la Yesu. Utahesabiwa dhambi. Maandiko yamesema ya kwamba ajuaye kutenda mema na hatendi, hiyo ni dhambi. Shughuli hii inatuhusu. Julie Mwaura amesisitiza ya kwamba yes, shughuli hii inatuhusu. And I told you kingdom business is still on. Despite the COVID-19. COVID-19 will pass and we will emerge stronger than 2019. Hallelujah. The revival that is coming is more stronger, more bigger, more greater than the one we used to have those days back. Because Mungu sasa anataka kuleta watu ambao amechunga, amefilter ili walete injili iliyo ya kweli. Sema amen. Wa Isakari punda ambaye ameamua kubeba mizigo. Hata nami nimekuwa kama Isakari, ya kwamba nibebe mzigo. Ni sweat namna hii. Unaweza sema ati hatukuragi ya jasho, tunakuraga ya jasho. Angalia vile nimesweat. Yes, I'm sweating here ili nikuletea ujumbe, ubarikiwe, uanze kazi, ili unaposimama wakihesabu watu wanaojua kufanya kile wanastahili kufanya, wale watu ambao wameambiwa shughuli ya mbingu inawahusu, God will see you kwa kompyuta zake. Blessed be the name of the Lord. Wajameni, hii ujumbe haiwezi kuisha leo, lakini nasema namna gani? Wewe ujue kutenda mema, tenda. Stand in the gap, do the necessary. God will bless you. God will reach to your needs. Oh, hallelujah. Maandiko inasema ya kwamba you take the word, chukua neno la Mungu jinsi lilivyo, ya kwamba shughuli hii inanihusu. Na nimekusomea mstari, enda soma tena, rudia na urudie. Ezra chapter 10 verse 4, ya kwamba shughuli hii inanihusu. Wacha kusema ni kina fulani. Ma, hapana. Mungu haangalii tu wale wako nazo. What you have is enough for your victory. Oh, hiyo ni ujumbe mwingine nilihubiri wiki 3 zimepita. What you have is enough for your victory. Na nikazungumza juu ya Samson, ile jawbone. Kidogo tu, but 1,000 Philistines wakawa murdered. So what you have is enough for your victory. Blessed be the name of the Lord. Yes. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya kuna dada fulani nimeona jina lake hapa. Sunday Julie Mwaura, juzi alinunua bundles. Ninazitumia hata sasa. God bless you mightily. Alituma bundles, akasema, Pastor, hiyo ni bundles. Mungu akukumbuke. Yes. Yeah. Kwa sababu hii business ni ya Mungu. Sina nafasi ya kuweka namba zangu hapo atitumaga sadaka kwa hii pay bill. No, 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 no. Mungu akikujulisha na akuzungumzie ya kwamba kuna shughuli ya kibingu hapa na stahili kufanya, haijalishi ni nini. Haijalishi ni nini, sitakwambia ni nini. Hata ukinunua bando za siku moja, Mungu atakubariki. Yes, I always buy daily. Hata siku ile sijapata chochote, I buy za 100, 99 shillings daily. Saa zingine za 200, kati nimebrowse sana. Na wale watashughulikia ni nyinyi, na wale wataendelea kusikia hiyo, Mungu atawabariki. God will remember you because kingdom business is still on. Nikisema business nyingine nasema biashara. No, wacha niseme kwa Kiswahili. Shughuli za kimbingu bado zinaendelea na shughuli hiyo inatuhusu katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Nataka niombe pamoja na mtu ambaye hajaokoka na anasema, mchungaji, kabla hujamaliza ibada ya siku ya leo, I want to receive Jesus Christ as my personal savior. I'll pray for you. By the way, hatujui tunakaa muda gani. Hatujui tunakaa muda gani, na hamjachunguza vizuri ya kwamba kuna forces of darkness ambazo zinataka tukirudi kwa kanisa kufunguliwa, kuna makanisa ambayo hayatafunguliwa milango, yatafutiliwa mbali. Sema hapana, hii hapana, hii hapana, na itakuwa enforced. Na mtajaribu kusema kuambia no, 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 no. There is freedom of worship, lakini tunakubalia dini hii na hii kwanza. Sasa hujui, na kuna madini zaidi ya 8,000 Kenya. Haujui kama yako itakuwa moja zile zitaambiwa ya kwamba zisifunguliwe. Lakini hata ikiambiwa ya kwamba isifunguliwe, hata sasa ujumbe huu unafikia watu wengi katika jina la Yesu Kristo. Blessed be the name of the Lord. Bado itafikia watu. Hatujui tuta preach online for how long. By the way, hata leo nimetoka kununua CPU. I took my salary today to go and buy one to make sure that hata kama ni 10,000 na kitu nimeinunua, so that naweza weka hii message uisikie years to come. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niombee mtu aokoke, sababu tunaokoka kwa mitandao saa hizi. No crusades, no fellowships, but through here utaokoka. Utaokoka. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi, uniokoe. Kuanzia leo nakataa shetani na mambo yake yote. Nimekupokea wewe uwe mwokozi wangu, nitakufuata, nitakupenda, nitakutumikia. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu, utanidumisha. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaombea huyo ambaye amekariri mambo haya nyuma yangu. Naomba ya Bwana umkumbuke. Naomba Bwana umbadilishe, muokoe, futa majina yake kwenye kitabu cha kuzimu, yaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo usimuhesabie dhambi zake tena. Kuanzia leo muokoe katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila laana za ukoo, ninavunja kila laana za kimapepo, zishindwe katika jina la Yesu. Kuanzia leo namtangazia wokovu. In Jesus mighty name I do believe and pray. Sema amen. Nataka tuweze kuomba, tuombee wagonjwa. Kuna watu wagonjwa, tuwaombee kwa ushirika huu wa maombi. Ndiko kwa madhabahu, na naamini ya kwamba Mungu akishuka huwa anashuka kwa madhabahu, akiteremka kwa washirika, na anaanzia mahali niko sasa, akikukujia hapo mahali uko, na unabarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nataka kukumbuka wagonjwa, wale wote ambao wana maumivu ya mwili, wale watu ambao miili yao inawauma, ni wagonjwa, wanaumwa na kichwa, miguu, mbavu, wana magonjwa ya kansa, high blood pressure, wako diabetic. Baba Mungu, Bwana wa majeshi, inuka, pinga kila roho, ondoa kila magonjwa. Kuna wale ambao wana uchungu mbalimbali. Baba, naomba waondolee uchungu sasa, rejesha afya wako kwa ward, wale wako kwa isolation, wale wako quarantine na ni wagonjwa. Baba, kutana pamoja na wao, waponye katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea kila nguvu za magonjwa, ninakemea kila nguvu za giza, ninakemea kila nguvu za malaria, ninakemea nguvu zote za typhoid, nakemea nguvu za kuumwa na tumbo, nakemea nguvu za kuumwa na mbavu, zishindwe katika jina la Yesu Kristo. My Father, my Father, I pray ya kwamba urelease huyo mtu Baba, huyo mtu afunguliwe, huyo mtu aponywe, magonjwa yashindwe katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba Mungu Bwana wa majeshi, kwa sababu unawaponya, kwa sababu ya damu ya mwanao Yesu Kristo, kwa sababu ya mapigo ya Yesu Kristo. Pokea afya. Receive your healing now. Receive your healing now. Receive your healing now. Receive your healing now in the mighty name of Jesus. Asante kwa sababu Bwana umewaponya. Asante kwa sababu umewakumbuka. In Jesus mighty name. Nataka tuombe, tupinge hii maroho ya COVID-19. Imesababisha mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapinga roho ya coronavirus, tunapinga roho ya COVID-19 irudi kuzimu mahali ilitoka. Watu wa Mungu wawe huru. Ninakemea kila nguvu za virus mahali zinapanga mipango kuvamia watu, zishindwe katika jina la Yesu Kristo. I pray, dear Master, in the mighty name of Jesus, ya kwamba Bwana, hizo nguvu za coronavirus zinashindwa katika jina la Yesu.
Ninaombea wale watu ambao wako Kenya, Uganda, wako South Africa, wako locked down, wale wako Ulaya, London, wale wako America, wale ambao wako Far East, wako China na kwingineko. Baba, uwalinde na uwakumbuke, uwe pamoja na wao. Damu ya mwanao Yesu Kristo inenayo mzuri kuliko ile ya Habili, inene mazuri juu ya maisha yao, kwa sababu Bwana umewakumbuka na utawalinda. In Jesus' mighty name, I do believe and pray. And somebody somewhere say amen. Amen, amen, amen. Wateule wa Mungu mahali popote mlipo, nataka kuwashukuru sana because of taking your time, kuchukua muda wako tuweze kuwa pamoja, tubarikiwe pamoja. Na kweli Bwana ametunenea, ametuambiaje ninapomaliza ya kwamba shughuli hii inatuhusu. Asante Jane Amos, nimekuwa na all the way from Mombasa. Mungu atawakumbuka. Thank you. Nimekucheck. Riziki Buri. Amen. Thank you. Welcome. Julie Mwaura, Mungu awabariki. Henry Ngashi, amen. Ndio, naona bado tunaendelea vizuri. Nasema ya kwamba sikia, usisahau hii ya kwamba shughuli ya kibingu inatuhusu sisi. Haleluya. Shughuli za kazi ya Mungu inatuhusu sisi. Na kama mtu alikuuliza mstari gani, mwambie Ezra chapter 10 verse 4. Inasema shughuli hii amuka, ni kumaanisha ni mtu alikuwa akifanya kitu lakini amewacha. Lakini sasa tumetuambia tuamuke na tuanze kufanya. Si Mungu akubariki sana, kubariki tena sana. David Kamau, karibu sana, karibu sana, ubarikiwe. Hata kama umefika, kama tuna conclude ujumbe huu ninautuma sasa, ninaushare right now kwa wall yangu, kwa page yangu, kwa WhatsApp kadhaa, na utabarikiwa. Like my page CK Paul peke yake hiyo, utaingia kwa page yangu. Kuna jumbe zaidi ya 30, more than 30 ziko pale, na ninaamini ya kwamba niliambia Mungu kwanza anipee nafasi ya kuhubiri jumbe 365. Hiyo ni ya mwaka moja, 365 messages kwanza. Sasa niko kwa 30. Sasa unaona bado kuna 330 na kitu bado sijahubiri. Na itakuja live sababu Mungu atanipa afya, atanilinda na atanisaidia. Yule Mungu alizuia nisife na ajali, alinizuia ili niwe nikikuhubiria na kukutia moyo. Nikukumbushe, nikuambie, huduma hii inakuhitaji na shughuli za kibingu bado ziko on, na yote inahusu wewe. Nasema namna gani? Tukutane tena asubuhi kwa maombi saa 11 mpaka saa 12, na pia mchana kesho saa 7:30 mpaka mida kama hii. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen.